Vikundi vya kutetea haki za walemavu vimetoa wito kwa jamii kutambua michango ya watu wenye ulemavu wa akili katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Shirika moja la kijamii mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, pamoja na washikadau wengine waliandaa matembezi mjini humo kama sehemu ya kutoa hamasa kwa jamii na kuchanga fedha kwa minajili ya kutetea walemavu na kuwapa sauti katika jamii. Matembezi hayo ambayo yalilenga kuwawezesha zaidi ya watu 232 wenye ulemavu kutoka kaunti za Nyandarua, Laikipia na Baringo kupata huduma za kitaaluma, ushirikishwaji katika huduma za kiafya na mazoezi ya viungo. Wawakilishi wa serikali ya kitaifa na kaunti pamoja na washikadau wengine walisisitiza haja ya kujumuishwa kwa watu wenye ulemavu katika nyadhifa kuu serikalini bila ubaguzi wowote.
We have more than 2,000 people living in the community with their parents and the other caregivers, where we want to show that these people, when they are given an opportunity and supported in the right way, they can live fullness of their lives because they have an ability which sometimes we ignore, but when we promote and support them, they can live to their potential.
One thing people don't know is that this category of people in our community are very special. Each one of them has a very special talent, and it is very important for us to ensure that we nurture that talent for them also to live as independent like any other person.
This work is a noble cause, and we need to raise awareness that we are able to do, as they say, disability is not inability. And when we join together with this, we are creating a community that is all inclusive so that we give everybody an opportunity to be able to thrive.
Would encourage both the government and individuals that whenever opportunities arise, let us consider these people so that they are able also to take care of their needs. And especially employment, let's consider them so that they are able to be integrated into the community.